Back now, over 80 artisans in Laikipia County have been accredited by the National Construction Authority NCA, aimed at enhancing their employability and hone their skills in the construction sector. NCA General Manager in charge of construction, research, business development and capacity building, architect Juliet Kabere, said that most of the construction work was done by the artisans who needed to be equipped with proper skills. The exercise saw plumbers, masons, painters, electricians and site supervisors registered by the Construction Authority in a move that would ensure the buildings were safe and not compromised due to lack of skilled laborers in the sector.
Mimi ni fundi wa chuma. Nimefanya takriban miezi 7 na nashukuru kwa sababu nimeweza kulea familia yangu. Mtoto wangu ameweza kwenda, ametoka primary ameenda secondary, anaelekea form 2. So nashukuru sana kwa sababu ya hii kazi. Leo tumekuja training, tulikuwa tumealikwa na Mheshimiwa Jane Kagiri na amekuwa wa manufaa kwetu.
Hii program ya leo tumefurahi kwa kuwa tumesajili zaidi ya watu 800 ambao ni mafundi ya aina tofauti tofauti, mafundi wa maji, wa stima, wa mawe, wa mbao na pia wale huwa wanasaidia katika kuwapatilishia vyombo na vitu katika zile sehemu za ujenzi. Kwa hivyo leo tunashukuru National Construction Authority juu sasa wamepatia watu wetu cheti ambacho kitawasaidia kwenda kwa hizi mijengo na wapate kupewa kazi.
This is a program that is the first we are doing with the women reps in Kenya. And the reason why we are here is appreciating that the bulk of the work in the industry is actually done by the construction workers, the fundis, the construction workers, site supervisors, in conjunction with the contractors who we register as NCA, and the construction workers and site supervisors who we accredit as NCA and who have been accredited here today.
Now, a day before the county delivers its State of the County address, locals at Nyamasaria are now demanding the